Hebu sikiza nikwambie, hata kama ni mwenda wazimu, anapokufa akizikwa watu wao wanalia, na yeye ni mwenda wazimu. Kumbe moto nĩ wa bata ũguo. Geithia andũ erĩ wĩikare thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Geithia andũ erĩ wĩikare thĩ katika jina la Yesu. Awambie mtu vizuri, wewe ni wa maana. Ndĩrenda na nataka ukae na mtu ambaye utaweza kuongelesha, na ikiwa atakukaushia ibada muondokee, tafuta yule hata kukaushia. Wale wanakaushiana wakaanishe, wakaukiwe wawili, lakini tachunga ulicho nacho. Haleluya. Maandiko inasema hivi, kabla niingie mahali niende mbali, in the book of Exodus, ya kwamba wana wa Israeli wakawa wanazaana vizuri. Victor, nipatie microphone nyingine. Wakawa wanazaana vizuri, wakawa wanaongezeka vizuri. Maandiko inasema ya kwamba walipokuwa wanaongezeka, mfalme akaona watu hawa hawatanipeleka vizuri, akapanga mtoto yeyote anazaliwa auawe. But listen to me, walipopanga kukawa na watu wawili. Tathikĩrĩria ngwĩre, kukawa na watu wawili, mmoja anaitwa Pua, mwingine anaitwa Shifira. Mungu na akupe Pua na Shifira kwa maisha. Mungu na akupe Pua na Shifira kwa maisha, atakaye kusaidia kuzaa kitu ambacho ni cha dhamana, atakaye kusaidia kupata kitu ambacho ni cha baraka, tondu nĩ kũrĩ andũ ũngĩnyitana nao no makonine. No ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kabla mwaka uishe, Mungu akuunganishe, Mungu akuunganishe na watu ambao hawataua kilicho chako. Haleluya. Maandiko inasema mfalme akaambia Pua na Shifira, mtoto yeyote atakayekuja akiwa mtoto wa mvulana, make sure umeua. Akiwa mtoto wa msichana aishi. The Bible says in the book of Exodus chapter 1, pale chini maandiko inasema wakawa na kumwogopa Mungu na wakamwambia na wakamechwa, kila mtu anaishi, kila mtu anakuwa vizuri. Karosi ya dahana, kila mtoto anazaliwa wa kijana. Mfalme akauliza, what is happening? What is happening? Maandiko inasema mfalme akawakuta, akawauliza, what is happening? Niliwapea ruhusa ya kuua, mbona hamuui? Pale mwisho chapter 1, pale mwisho utapata Pua na Shifira. Maandiko inasema wakamwambia mfalme, wa Israeli ni moto, Waibrania ni moto, usicheze na wao. Maticiaragira hakuhĩ na ithuĩ. Kabla wafike kupata mtoto, wanakujanga na mtoto badala ya wakuje wazalie. Kuna neema naomba juu yako mwaka kabla uishe. Okoro ndũrĩ ũramenya kile, kabla hujajua kile uko nacho, Mungu na make sure kimezaliwa kabla adui yako akipate. Maana kuna adui anakimbizana na watu wa Mungu ili wahakikishe ya kwamba kuna vitu zinaondolewa. But I declare in the name of Jesus, you will birth kile ambacho Mungu amepanga. Utapata kile ambacho Mungu alipanga kwa maisha yako. Imadkoziaka. Maandiko inasema mfalme alipojua vile kumesemekana, why didn't you obey my orders? You have let those babies live. Verse 19. Verse 19 inasema huyu ni mfalme amekasirika. Kule muthamaki urarakara, kuna mfalme, kuna ufalme unakasirika kwa sababu uko mtarehe, tuko tarehe 20, tarehe 21. Kuna mtu, kuna daimono zinakasirika kwa sababu utamaliza mwaka. Inua mkono wako, sema nitamaliza. Inua mkono wako kwa jina la Yesu, sema nitamaliza vyema, sema nitafunga mwaka vyema. Hey, inua mkono vizuri, sema nitafunga mwaka wa 2025 nikiwa na baraka. Kasirika, kasirika, useme nitamaliza, sema nitamaliza. Hey! Kuna madaimono inakasirika kwa sababu kuna watu Mungu anataka kuinua.
Kuna mapepo imejiandaa kukasirika, kurudisha vita, lakini nakwambia chunga ulicho nacho. Na wewe ambaye hujajua ulicho nacho, ninatangaza Mungu razie kaporia rikayanda. Inua mikono yako, omba dakika moja, uambie Bwana, nataka kupata kitu mikononi mwangu, ninataka kuzaa kitu. Aruziaka rakakataya bokozia kata rekayagada razokopanda okarima yagadea. Kuna kitu Mungu ataachilia. Ninaomba nipate, ninaomba kanisa lipate, ninaomba by God and my Father, make this church, allow this church to have something in their hands. Maana nimaliza tu, ni Mungu, ni makosa tumalize mwaka alafu umalize bila kitu mikononi. Sikiza. God was pleased with him. Verse 19. The midwife answered Pharaoh, the Hebrew women, anasema the Hebrew women aren't like the Egyptian women. They are vigorous. They are vigorous. Kazukataya. Before the midwife can get there, they have already had the baby. Kaziketaya. Kabla tuende kuua, tayari wako na mtoto. Sijui mbona Mungu alinipea huu ujumbe. I don't know why. Lakini wakati utajua uko na kitu, mimi nimerealize niko na kitu. Sikiza nikwambie mpendwa, hebu angalia mwenzako mwambie, mwire pastor ni kuri ndo arakwira. Mwambie kuna kitu pastor anakuambia. Na hii kitu, na hii haya maneno yaliniingia jana asubuhi. Nikasema ni post. Nikasema kabla ni post naambia kanisa. Please. Please. Ni post saa hii. Ni post saa hii. Kuna wakati utajaribu kunipost, hakuna mtu anashindania na wewe. Ti tondu nĩnguĩte. Ah. Nĩ tondu Ngai nĩakũnyambararia. Na noguo ndĩrakwĩra onawe. Sikiza, mimi nitakupost. Kwanza nataka kujua birthday za washirika zangu wote. Nitakuwa na post kila siku. Kabado ni lini? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Pauline. Simama wewe tukuimbie. Happy birthday to you. Hey, happy birthday. Hebu zoom vizuri. Hii leo nakata ni post. Happy birthday to you. Happy birthday. Makaraka. Hey, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Leo kwa akaunti ya kanisa unapostiwa. Leo. Leo. It is so painful. Juzi kuna kitu moja nimeona kimetrend na hiyo ndio imenikasirisha. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ako Eldoret amekufa. Alikufa I think on Monday. A great man of God. Watu wote wamempost hadi nikasema mimi sitampost. I know him. Mimi ninamjua. Lakini sikumpost, sikupost mahubiri hata yake moja, sikupost. Why now? Kuna mtumishi mmoja wa Mungu nilichukua ambaye alikuwa Nigeria, nikapost video zake. Sikujua kwamba the following day atakufa. Nilipost siku kama mbili mahubiri video zake kadhaa. Kukaa kabla wiki ishe ndio huyo ameondoka. I had confidence ya kumpost. Sikiza, ni posti saa hii. Ni posti saa hii. Guza mwenzako mwire hũthĩra wega rĩu. The time is coming ambayo Mungu ataniinua. Utajaribu kunitafuta.
Unikose. Na kuambia kwa jina la Yesu, kuna watu Mungu atainua, watatafutwa, watapatikana. Watu ambao wanakudharau, watu ambao unatafuta wanakataa, kuna wakati watakutafuta wakuulize vile watakupata, kwa sababu Mungu ameikuinua kiwango. Mungu amekuinua kiwango. Natangaza Mungu atakuinua kiwango. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arakwambĩrĩria gĩkĩro kĩngĩ. Mungu anakuinua, Mungu anakuinua. Victor, nipunguzie pale. The Hebrew women are not like the Egyptians. Sikiza mpendwa, wewe haukai watu wa Misri. Wewe haukai watu wa kawaida. Wewe haukai kwa audio punguza kidogo. Kwa simu hapo. Wewe sio mwingine, wewe mohio. Wewe ni moto. Maandiko inasema ya kwamba wakati Naaman alipanga kuua Mordekai, alipomzungusha akaenda nyumbani akiwa amekasirika. Akaulizwa na mke wake, mbona umekasirika? Akamwambia yale yamepitia. Akaambiwa, sikiza, ikiwa Mordekai ni wa Uyahudi hautamweza. Sikiza mpendo, lazima tujue siri. Kuna kitu kiko ndani yetu hakiko na watu wengine. Ni kũrĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku gĩtarĩ na mũndũ ũngĩ, na wakati utajua utakichunga. Ni ukakimenyerera, utakichunga. Andiko inasema kabla wapate mtoto, kabla tufike mikononi mwao wamezaa. Si Mungu aachilie hiyo neema juu yako. Wakati adui anakutegea ushapita. Kuna tukripo najua umeona tumekuwa tukipita online. Unasikia chu, unapata wanaume wamechungulia chu, alafu unasikia chu, unaona wameangalia juu. Ngai arokuhe hinya ta ũcio. Andũ magwetereire juu, wanasikia sauti juu, kabla wakupata wanasikia wiu, wanapata ushaenda. May God give you divine acceleration. May God give you divine speed. Hey, wanaokusubiri kukumaliza na kumaliza kilicho juu yako wasikia wii, wuu, wuu. Hadi siku moja nikauza, ona ni ndina wana ni ndu ndarora, maana hata mimi nimengojea hiyo sauti. Ninaangaliana na vichwa zao. Karibu nichungulie kwa simu kama nitaona. Mungu na akupe hiyo neema ya gukira. Maandiko ina kazia kasubi kaladia. Maandiko inasema nabii wa Mungu ameambia Ahab, Ahab, kimbia, hii mvua itanyesha. Ahab akachukua farasi. Maandiko inasema Elisha alikimbia kwa miguu akapita Ahab. Thikĩrĩria, tigana na arĩa mambĩrĩirie rũgendo. Wachana na wale walianza safari. Kuna kitu umekuwa ukifanyika. Wangoje, wewe utakimbizana, utakuwa tu unakimbia na uchoki. Unakuta haya, unauliza uko sawa eh? Maana mtu ako kwa gari na umempita. Mtu anakimbia na farasi unampita. Anauliza nani huyo? Kumbe Mungu amekupea divine speed. Guard what you have. Guard what you have. Isikize. Si kuna watu unasikia wako na hekima ya mushiarire, ni oge mushiarire, yani ni oge mushiarire, ne? Ni werevu kizaliwa. Do you know kuna kitu Mungu aliweka ndani yako hakupea brother zako? Mimi najuanga hivyo kwetu. I know that. Kuna kitu niko nayo sister yangu hana hata akiwa pale. Na ndiposa alinifuata kuja kupata chekuona kufuata chenye niko nacho. Hallelujah. Maana angekuja. Listen, chunga ulicho nacho. Chunga. Chunga. In the book of Matthew chapter 2. Nikubalie kwanza hii maneno niitaje tu, alafu niingie kwa neno. I have 12 minutes, ndio nimemaliza. In the book of Matthew, maandiko inasema ya kwamba Matthew chapter 2, kukaonekana nyota. Na mfalme akatamani sana kwenda kusalimia mtoto, maana nyota imeonekana.
Kukawa na watu ambao walipanga kuenda kusalimia mtoto, wakafuata nyota na wakaambiwa na mfalme, mkipata mahali alipo mniambie, hata nami nije nimsalimie. Maandiko inasema walipomsalimia, verse 10, verse 11, verse 12. Weka verse 12 in King James Version. Verse 12. Weka tu kwa hiyo message, nitasoma hapa. Verse 12. And being warned of God in a dream that they should not return to Herod, they departed into their own country another way. Verse 13, yeah, 12 inasema, in a dream they were warned not to report back to Herod. So they worked out another route, left the territory without being seen, and returned to their own country. Next. After the scholars were gone, God's angel showed up again in Joseph's dream and commanded, get up, take the child and his mother and flee to Egypt. Stay until further notice. Herod is on the hunt for this child and he wants to kill him. Okay. Sijui kama niwaambie hii kitu. Niwaambie. Acha kwanza nisiwaambie maana ni yangu. Usiku ambao tulikuwa tunapata huyu mtoto, Pastor alikuwa anapata huyu mtoto. Nikiwa kwa nyumba, hata yeye sijawahi mwambia. I saw death in a vision. I saw death. Nikaona mauti. Waling'ang'ana. Thank you sana Shelmith. Tumpigie Shelmith makofi. Wakanipigia simu. For information, nililala, nilishika nguo zote mbili. I saw death kwa maono. Nikashika vazi ya mtoto. Kwanza I remember nilivaa nguo ya pink, ile suti yangu ya pink. Nikachukua nguo ya mtoto ya pink. Na nikachukua vazi ya mama yake ya pink. Nikamwambia Mungu, hapa tutiracira Ngai. Ti haha tuciraga. Undu ni ucio. Eri, pigieni Minister Ann makofi. Ametoka mbali akikimbia. Mpigieni makofi. So niliposhika nguo zote, kuzishika hivi machozi ikatoka bila kuomba, nikajua sio kuzuri. Ngira Ngai, ni ndirenda andu eri, ndirenda mundu umwe, ndirenda andu aya. Ngiruta nguo ciothe cia mwana, nikamwambia Mungu tazama, hapana. Nikashika nguo zote za mama yake, hapana, nataka zote. For information, baada ya ezetu wiki ama mwezi, pendo wa Mungu, mambo yenye tulisikia, one of them angeondoka, one of them, one of them. Niguo reke ndimumakie. Niguo mimi niliomba whole night, niliomba masaa manne, masaa manne. Nilibebwa na usingizi dakika kidogo, nikapata wamenipigia simu sipatikani, ni haingii. Nikauliza what has happened, nikapata message ameenda theater. Okay, sikujali, nikajua nimepigana vita. Niliamka asubuhi napo njetereire njetereire kuhingũrwo tiganai nani. Tathikĩrĩria ngwĩre, wacha nikwambie kitu. Kuna kitu uko nacho na shetani hataki ukae nacho. Kuna kitu uko nacho. Unajua kwa nini sometimes unaamkanga unasikia hutaki Mungu? Ni vile tu hautaki Mungu, ni kwa sababu kuna kitu uko nacho shetani anataka kuharibu. Ukiona wakati mwingine hata maombi tafadhali chunga, kuna kitu shetani anaiba. Chunga sana. In my entire life, for nilipo join Bishop 2013 September, I have never missed church. I have never missed church. Kutoka 2013 to sai, I have never missed church.
And I missed only one day, 5th December. Na bishop alinikalia akaniambia, najua ni uthire kanitha. Aliniita akaniambia, nasikiza, nisikie umeenda kanisa. Mawathi nĩ tũkũhĩtania. Ngai mwega tulijaribu, na nikamwambia urenda kunjira huko gũtirĩ kanitha hakuhĩ. Tungetoka. Ona ithuĩ twathikĩrĩirie ga TV-inĩ. Lakini nilikuwa naumwa. Nilikuwa nasikia uchungu. Pendo wa Mungu, nikuambie, kuna kitu najuanga niko nacho, shetani anajaribu kuindana nacho na lazima nikichunge. Maandiko inasema wakati walienda, walitumwa, waliposalimia mtoto wakapeana zawadi, wakatokelezewa kwa ndoto, wakaambiwa sikizeni, jaribuni kurudia hiyo. Mungu akatokelezea Joseph kwa ndoto, akamwambia Joseph, ondoka, ondoka, enda Misri until further notice, maana Herod anatafutana na mtoto wako. Verse 14 inasema, and Joseph obeyed. He got up, he took the child and his mother under cover of darkness. Kuna mambo yako unafaa kuficha zaidi. Nikwambie kitu, the reason why wana wa Israeli walitekwa nyara to Babylon ni kwa sababu ya Hezekia, ni no miaka ni Hezekia. Wakati ni Ezekiel ama ni Hezekia? Hezekia. Wakati Hezekia aliambiwa atakufa, akatafuta kitu, akauliza Mungu, Mungu tu tafuta kitu kamoja tu. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akatuma Isaia akamwambia, enda umwambie nimemuongeza 15 years. For information, hiyo ndio ilifanya wana wa Israeli watekwe nyara, wakafagia kuile. Wana wa Israeli hawangetekwa nyara. Maandiko inasema kukaja mfalme. Hiyo sitawaambia, hiyo maana iko hapo, nitawaonyesha. But I have a question. What is in your hand? Ni nini kiko mikononi mwako? Si mfuko, si nyumbani, ni nini kiko mikononi mwako? Ni nini kiko mikononi? Tori ucio ũngĩ nĩkĩ wĩnakĩo moko-inĩ? Joseph alikuwa na mtoto na alichunga. For information, in the book of Exodus mahali tumesoma, maandiko inasema mama ya Musa wakati watoto Farao akasema watoto wote wauawe, wa 2 years below wote wauawe. Mama ya Musa akaona hapa si kuzuri, akachukua mtoto akaweka ka bucket, akamficha pale, akapeleka kwa mto. Imagine kiwango hicho cha kulinda ulicho nacho. Alipoficha, maandiko inasema Mungu akakoroga moyo wa mtoto wa mfalme, akakuja kuogelea, akiogelea, akiogelea, akaona kakitu, akauliza ni nini ile? Maana Miriam alikuwa anafanya kazi kwa nyumba ya mfalme. Alipomuona akajua maana huyu ni ndugu yangu, akamuuliza, I have a question. I have a question. Ninaweza kutafutia mama ambaye atanasi mtoto? Mtoto msichana wa mfalme akamwambia, eh. Do you know aliendea nani? Aliendea mama ya Musa. Miriam aliendea mama ya Musa. Mama ya Musa alikuja kwa nyumba ya mfalme, akanyonyesha mtoto kwa nyumba ya mfalme. Watoto wengine wameuawa, miaka hakukuwa na rika ya Musa, watoto wote waliuawa, mtoto tu Musa ndiye amebaki. Chunga kilicho mikononi mwako, chunga, menyerera makĩrĩa wĩnakĩo moko-inĩ. Unaweza nyang'anywa vitu zote, lakini kuna kitu hauwezi nyang'anywa kilicho mikononi mwako. For information, mimi unaweza ninyang'anya everything, lakini kuna kitu hauwezi nitoa kwa mikono yangu. Kutumikia Mungu, serving God, it is automatic in my life. Serving God is automatic. From Thursday, serving God is automatic in my life. Kuna kitu uko nacho ambacho hakina mwingine. Kuna mtu amepewa neema ya kuangalia wajane.
Ati ona ũngĩmũtunya kĩndũ kĩngĩ, ma yeye ataangalia mjane. Hata ukimnyang'anya kingine chote, yeye ataangalia mayatima. Hata umnyang'anye nini, hata kama ni ugali kilo 1, atatafuta mayatima, waambie kujeni tukule pamoja. Utamnyang'anya kingine, lakini kuna kitu hautamnyang'anya. I have a man of God mmoja wetu wa hapa Nanyuki, rafiki yangu. Nimeshtuka kusikia on Monday kanisa yake ilichomeka, everything. Everything. Viti za kanisa, viti za madhabahu, kila kitu iliungua. Ikachomeka yote. Ginya machine, speakers. Aliuza gari anunue machine. Keyboard ikiwa mpya kwa carton iliungua ikiwa kwa kanisa. Kumbe ni kuchomwa kulichomwa. Lakini huyo mtu jana na juzi amekuwa crusade, amekomboa machine. Pendwa, kuna vitu unaweza tunyang'anya, lakini kuna kitu huwezi. Unaweza ondoa utolisho ũngĩtunywo indo ciothe nĩkĩ ũngĩtigara nakĩo? Hebu muulize, ũngĩtunywo indo ciothe nĩkĩ ũngĩtigara nakĩo? Ni utabaki na nini? Ma kitu moja tu yenye itafanya umove. Mambo yangu inaweza kuwa mbaya, lakini I will still preach as if nothing is wrong. I will still preach as if nothing is wrong. Kwanza wacha nisikie mtu anataka kuokoka. Kacoka. Njigua tarĩ hĩndĩ ndariũkio rĩngĩ. Ũturia maru ũcokera thutha wakwa na kũrĩ ũngĩ. Kũrĩ ũngĩ ũrenda. Na kukiinuka mtu namwambia oka, kimbia hapa kwa madhabahu. Na siku nzuri. Maandiko inasema Joseph obeyed, verse 15. Oh. Haya. Victor, endelea. Ni sawa, haina shida. Verse 15. They lived in Egypt until Herod's death. Sikiza mpendwa, Mungu na aue kila maherode wanaokufuata, lakini chunga ulicho nacho. Mungu na waue. So kama wewe ni Herod wa mtu, jua utakufa. Mungu na kuondolee kila maherod wanaokimbizana na wewe unapoenda kufurahia baraka. Mungu na aondoe, awaue. Mungu awaue. Victor, sita move tena. Niweke Exodus chapter 4 verse 1 to 3. Exodus chapter 4. Exodus chapter 4 verse 1 to 3. From verse 1 ya King James Version inasema, and Moses answered and said, but behold, they will not believe me, nor hearken unto my voice. For they will say, the Lord hath not appeared unto you. And the Lord said unto him, what is that in your hand? And he said, a rod. That is verse 2. Verse 2. Next verse. And the Lord said unto him, ikiwa hawatakuamini, ni nini ulicho nacho mikononi mwako? Yesu, nataka Mungu akubariki. Uko na nini mikononi mwako? Uko na nini? Tunaambiwa heri uwe na imani ndogo kama mbegu ya haradali. Mbegu ya haradali, maana nimekuwa nikitafuta kwa, nilisahau kuisave nipeane pale. Ni kambegu ambako kanaenda na upepo. Kadogo sana. Almost size moja na dhua. Kambegu kaharadali. Lakini ule mti unapokuwa, pendo wa Mungu, kila moja anashangaa. Ni nini ulicho nacho mikononi? Ni nini ulicho nacho? Musa aliulizwa, maana wana wa Israeli wanalia, Mungu anataka kuokoa, mwenye anataka kutumia ni Musa. Akamwambia Musa, ni nini ulicho nacho? Enenda niokolee wana wa Israeli. Akamwambia Mungu, nikienda hawataniamini. Niwaambie nini?
Na wakiniuliza, je, wewe hujatumwa? Mungu akamuuliza, ni nini ulicho nacho mikononi? Musa akamwambia, niko na fimbo. Verse 3, maandiko inasema, and God said unto him, cast it on the ground. And he cast it on the ground, and it became a serpent. And Moses fled from before it. Musa akiura, Musa akatoroka. Wewe imagine kile umeishi kushika kwa mkono wako, kile umeishi kukamata, ukidhania tu ni kitu cha kawaida, kumbe kina uungu ndani yake. Pendwa wa Mungu, kuwa na kitu mikononi mwako. Hata kama una vitu zingine, kuwa na kitu mikononi mwako. Kitu ambacho kina Mungu anaweza kuuliza ni nini ulicho nacho. Mungu anasema, ndina kindi na Mungu, kile ndina kio moko ni hii fimbo. Kama weka chini, akaweka, akaona imekuwa nyoka, akatoroka. Verse 4 inasema nini? And God said to Moses, reach out and grab it by the tail. And he reached out and grabbed it. And he was holding his staff again. Kama nakwambia, kama ni wakati wa leo tungekuwa na ile, unajua hata juzi nimeona kuna prophetic sijui ya fimbo ya Musa. Mtu anashikishwa fimbo. Hiyo sio fimbo ya Musa. Aweke chini iwe nyoka kwanza tuone. Na ishike mkia. Lazima uwe na kitu mikononi. Mpendo, unaweza nyang'anywa kitu chote, siwe tu na katumaini kidogo. Just a little hope. Hagokwagira. Si unasikia mwimbaji juzi ameimba derereka derereka. Aha. Hebu imbeni maana mnajua derereka derereka. Aha. Huyo ni mtu ako na tumaini. Anajua kuna wakati, how do you know? Unajuaje labda ako chini? Mungu akaweka wimbo ndani yake. Ana ukisikiza ni tamu sana. Anasikia nikienda chini Mungu niko na tumaini. Hata nikienda chini Mungu utaniinua. Na ndiposa Paulo akasema hata nikiwa chini nitapigana kana kwamba nimesimama. Wewe imagine. Ukiwa umenilalia chini nikupige ngumi kama ya mtu amesimama. Nikupige mangumi kama mtu amesimama. Mpendwa, kuwa na kitu mikononi mwako. Hata kama ni kubaya, siwe tu na kaimani kadogo. Huyo nako, hata kama ni kubaya, one day siku itajipa. Hata kama kimeumana, siku itajipa. Juzi nimeambia my wife, leo hii ndio siwezi wekwa, watu hawezi niita kwa, na waniweke kwa posta zao. Presence yangu inaleta kitu. A time is coming. Na si mbali, kunawezekana ni next year. Hata wewe jiandae kwa jina la Yesu. Mimi niko natumaini siku itajipa. Haleluya. Kuna kitu cha muhimu Mungu aliweka kwa maisha yako. Na hatukupewa vitu zinazofanana. My God, dakika zangu zimeisha. Ama tuendelee, mvua inanyesha. 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Maana mahali mvua inatulia, please mniambie. Chapter 12, 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Nataka kuonyesha kitu. You are Christ's body. That's who you are. You must never forget this. Maana watu husahau. Hii ni Message Bible. Only as you accept, Victor, You are part of that. Only as you accept you are part of that body, does your part mean anything? Verse 28. Sijui kama italeta, kuna jina natafuta. Verse 28. Ah, thank you. Yeah. You are familiar with some of the parts that God has formed in his church, which is his body. Apostles, prophets, teachers, miracle workers, healers. Hebu soma hii jina, helpers. Ya pili, organizers. Those who pray and those who pray in tongues. Wachana na hizo zingine. Hii helpers na organizers imenitishia juzi nikisoma. Yaani kuna watu katika nyumba ya Mungu, Mungu amewafanya kuwa helpers. Yaani kuna msaada Mungu ameweka kwa mkono wako. Unajua ni vizuri, na mimi nasema tugane mundu riria mo. Kuna wakati I remember, na Mungu akubariki sana Baba Keisha. Ma Ngai akurathime utahurira icemani uruhi rwega. Nawezanga kuwahubiria vizuri, maana huyu alikuja akanisaidia kazi mingi sana. There was a time kungeumana ningetoka na kwa ibada niende nishughulike na nirudi. Leo hii anasikianga nikitoka anakasirika. Alipokuja akachukua huduma akawa helpers. Hebu nieleweni, helpers. Alipokuja nilikuwa na stress. I think you are the first man mzee, si ndio? The second, maana mimi ndiye first. Wa pili. He was the second. Nilikuwa nateseka. Leo hii napatanga mambo mengine ameshughulikia, sijui. Neema ya maua ni yeye alileta huyu hapa. Ile maua nilikuwa natafuta na moja nikafanya iharibike, nilitoa yote jua ikakauka. Help us. Number 2, hebu angalia mwenzako, mwambie wewe ni helper. But the question, muulize, but the question is, are you truly a helper? Unajua wewe mteithĩrĩria wa ma. Maana tunaweza sema Biblia inaweza muita helper, lakini sio msaidizi. I remember mzee mmoja alikuwa analeta mahali soda kwa church. Mashaitani masakaiboto ikaingia mtu ikakuja ikamuongelesha vibaya. Kama unapeleka soda pale kwa wachungaji unajipendekeza. Kamaliza akaachana nayo. For information, kuna kakitu kadogo Mungu amekuweka, ukikafanyisha kazi kana kumaintain kadogo tu. Sikiza. Unaona kuchukua kitambaa kupanguza kiti, hako tu kadogo. Hako tu. On Tuesday nimepata wasichana to brigade wamekuja hapa church. But after Sunday, maana tulichelewa tukicheza football hapa mbele, hapa nje Kadenge na mpira. Hapa. Hapa ndipo tulijua Koi ni footballer. Koi, ninakutafutia timu Koi ya Nanyuki. Venye tulitoka hapa, nilikuja Tuesday nikaingia nikasema guy. Maana vile kuko mimi sijui mahali Mungu alituma watoto. Kuna kasichana kaliwaongoza, walikuja hapa wakatengeneza, wakaosha hapa, wakanikalisha huku. Mimi nilikuwa kwa ofisi nilikuwa nasikia ninabishiwa ndile ndathi gucoka ngetwo na ana ninapewa story. Wakaketi hapa wenyewe wakafundishana hapa, watoto hao walifundishania hapa. Nikasema siwezi toka, maana they are helpers. Akina Gideon, hebu wapigieni makofi. Kuna kikundi cha pili pale kinaitwa Andũ a Mĩbara.
Gũbanga mĩbango, mipangilio. Nikiingia mahali nijaribu kuharibu, unasikia tukubalie tufanye hivi. Organize. Uliza mwenzako, wewe ni organizer. Unajua kuna organizer lakini ni organizer wa kuangusha watu. Tolishi organizer wa kuinua ama wa kuvunja watu. Unajua kuna helpers wa kuinua na helpers wa kuangusha. Ukiona mtu ameinuka kidogo anaimba ukamwambia ola inaurua atia. Ola toboai. Ni helpers wa shaitani, sio wa Mungu. Leo ulituibisha aje kwanza? Na venye ilikuwa imeshika sasa umetuharibu. Nikiosha vitambaa. Sasa nani alifua? Si ungeweka vizuri. Mbona wewe hukufua ukuje uweke? Erosho ungekuwa organizer mzuri. Amen. Matthew 25:14. Matthew 25:14. Hii ndio inaonyesha kuna kitu umepewa vizuri. Nataka mahali mvua inatulia mimi naacha. Matthew 25:14. Kwa King James Version, hebu kidogo. It is also like a man. Weka kwa King James. Inaanzia vizuri. For the kingdom of heaven. Ambia mwenzako ufalme wa mbingu. Is as a man traveling into a far country. Ufalme wa Mungu ni kama wa mtu anayesafiri mbali, anayeenda safari. Ufalme wa Mungu anapoenda kusafiri kukafanyika nini? Who called his own servants and delivered unto them his goods. Akawagawia mali yake. Ikiwa uko kwa ufalme wa Mungu kuna kitu umegawiwa. Haleluya. Wachana na Pastor Ndirangu, ataimbiza, ataongoza sifa, ataombesha, atahubiri, ataitisha sadaka, ataombea altar call, ataenda crusade, anaweza osha kanisa, apanguze viti na kuwe sawa. He delivered unto them his goods. Next verse, verse 15. And unto one he gave 5 talents, and to another 2, and unto another how many? Tuanzie tena. And to one he gave how many? And to another, and to the last one, according to his ability. And straightway took his journey. Mfalme wa Mungu unafananishwa na mtu na Mungu ambaye amesafiri, ameacha responsibility. Ya Message Bible inasema responsibility. He delegated his responsibility. To some he gave 5, to some he gave 2, to some he gave 1. Kulingana na wewe ni nani amepewa rahisi? Kulingana na wewe nani amepewa rahisi? Hebu niambie vizuri. Kulingana na wewe nani amepewa rahisi? But do you know mstari huo mwingine inaharibu hapa, inasema to every man according to his ability. Ukai. Victor, utarudi nyuma. Kuja Baba Kevin. Baba Emerson. Soka thutha. Mujitikirie tu kulingana na maitho. Kulingana na nyinyi nani anafaa kupewa 5? Yeah? Nani anafaa kupewa 5 kulingana na nyinyi? Yeah? Uguo mwamarocoka haha kwĩrĩria ama muone. Kulingana na nyinyi nani anafaa kupewa 5? Yeah? Lewis, thonga mwisho. Kulingana na nyinyi nani anafaa kupewa 2? Ndĩrauga mũrigo, in short, in terms ya mzigo, nani anafaa kupewa 2? Yeah? Baba Emerson. Baba Emerson apewe 2, Lewis apewe 5. Koguo ũrĩ na hinya. Na huyu anafaa kupewa ngapi? Ha, nikuulize swali. Acha nikuonyeshe kitu. Nyinyi mkiangalia, mnaangalia uzito.
Lakini mbingu ikiangalia, inaangalia ability. Mbingu ikipea huyu 5 na huyu 2, 5 is equals to 2 kulingana na Mungu. Nguvu ile huyu ako nayo na ile huyu ako nayo, huyu akipewa 5 itamuua. Ili watoshane, huyu akapewa 5, maana nguvu yake ni nyingi, na huyu apewe 2, akiwa na 2 atakuwa level 1 na Lewis wa 5. Naye huyu kwa ajili ya ability apewe 1. Wakianzia safari waende mailo 6 wa kwa miguu, huyu akichoka na 1, huyu atachoka na 5 at the same time. Haleluya. Kumaanisha nini? Kuna kitu Mungu alikupea, kama amekupea nusu. Mpendo wa Mungu ni kwa sababu ability yako ni ya nusu. Do you know nikipatia huyu favor hii microphone, tuende safari afike hadi pale chini ataangusha. Maana itakuwa imemchokesha. Atukuzwe Mwokozi. So wakati mbingu inaangalia kulingana na sisi, mwenye anaweza fanyisha kazi haraka ni mmoja. But the Bible says, verse 16 inasema hivi, then he had that received the 5 talents went and traded with the same and made them other 5 talents. Songa pande hiyo. Akaenda akafanyisha zingine 5, akawa na 5. Naye huyu, and likewise he that had received 2, he also gained other 2, wakawa na 4. But here that, sikiza, the first word inabadilisha, but he that had received 1 went and digged in the earth and hid his Lord's money. Verse 19. After a long time, the Lord of those servants cometh and reckoneth with them. And so he that had received 5 talents came and brought other 5, saying, Lord, thou delivered unto me 5 talents. Behold, I have beside them another 5. Amefanyisha kazi akaongeza 5. Huyo mwingine naye, verse 22. He also that had received 2 talents came and said, Lord, thou deliverest unto me 2 talents. Behold, I have gained 2 other. Hii ingine ndio inavunja maneno yote. His Lord said unto him, Well done, good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few. So, hebu sikiza. Kwa wa kwanza ako na 5, kulingana na Mungu ni few. You have been faithful with few. Kwa 2, kulingana na Mungu ni few. According to me, ninaona Mungu alipopea huyu mmoja angefanyisha kazi, haingekuwa moja ingine, ingekuwa maybe 10 ama 20. Maana kila wewe unaona ni kingi kulingana na Mungu, na kulingana na wewe sio kingi kulingana na Mungu. Wewe ndio unaona ni mingi. Kila unaona ni kidogo kwako, kwa Mungu labda ndio kingi. Haleluya. Watatu ndiye aliharibu. Watatu ndiye aliharibu. Akasema hivi, Lord, nakujua sana. Gaima negu, mamune na mimi nakujua. Mimi nakujua. Kamwambia number 1, wewe ni mtu mgumu. Thou art a hard man. Weka kwa Message Bible tusikie vile Message Bible inasema. Tusikie vile Message Bible inasema. The servant given, okay, ime kwanza given how many? 1,000 said, Master, I know you have high standards.
And hate careless ways, that you demand the best and make no allowances for error. Rudisha nyuma kidogo ya King James nizione. Thou art a hard man. Verse 23. Verse 23. Aha, verse 24. Okay, nimeelewa. That thou art a hard man, reaping where thou hast not sown, and gathering where thou hast not strawed. Next verse. And I was afraid and went and hid thy talent in the earth. Ya Message inasema I was afraid I might disappoint you. Wakati ulinipea niliona ninaweza kudisappoint tu, nikasema acha nichukue. So I found a good hiding place and secured your money. Mungu hakukupea uende ufiche. Mungu hakukupea uende ulalie. Mungu alikupea ufanyishe kazi. Hallelujah. If you are an intercessor, please work out. Fanyisha kazi, kuombea, kuomba zaidi. Intercessor ajiombeangi, intercessor anaombeanga wengine. If you are an intercessor, please continue praying for others. Ikiwa wewe ni mwinjilisti, tafadhali hubiria watu, enda kila mahali. Ukipatana na mtu, tafuta nafasi ya kutangaza injili, tangaza. Verse 26 inasema nini? His Lord answered and said unto him, Thou wicked and slothful servant, thou knewest that I reap where I sowed not, and gathered where. Next verse. Thou oughtest therefore to have put my mouth. Oh. Ya Message inasema, the least you could have done, you would have been to invest the sum with the bankers, where at least I would have gotten a little interest. Hata kama haungeweka pesa, tikaba ũngĩgĩtwarire bengi ngore maciaro. So according to me, nadhania walikuwa wanajua account number ya mkubwa wao. Kulingana na Mungu, wakati amekupea kitu, mpendwa, please don't joke with it. Don't joke with it. Asubuhi hapa tulifunzwa kuhusu mkuwa na mazao. Tukaambiwa chunga kulalia kile Mungu amekupea, na imefanya watu wasizae. For information, saa hii, but next year, maana January tutakuwa na 21 days prayer and fasting. January tutakuwa 21 days prayer and fasting. Wewe ndio utajipanga kwa kila wiki utapatikana mara ngapi, lakini mimi nitakuwa hapa daily. Mungu akoroge kitu cha mtu. Mungu akukoroge ulicho nacho mikononi, kifanye kazi. Kifanye kazi. Unaweza shindwa kuhubiri na hii, ushindwe kuhubiri nayo, lakini kuna injili ingine unahubiri kuliko hii. Kuhubiri sio hii, kuhubiri ni zaidi ya hii. Next verse. Okay. Amen. Take therefore the talent from him and give it unto him which hath 10. Ehe, twende haraka maana mvua imetulia. For unto everyone that hath shall be given, and shall have abundance. But from him that hath not shall be taken away even that which he hath. Hebu sikiza, nataka uelewe hii terminology. Hebu rudi nyuma. Hebu kidogo. For unto everyone that hath shall be given. Aliye nacho atapewa na atakuwa na zaidi. Lakini yule ambaye hana, sikiza, yule ambaye hana atachukuliwa hata kile alicho nacho. Niguo ndĩrageria gwĩciria. So according to you unasema hauna, lakini Mungu amekupea, utanyang'anywa hata hiyo, hata hiyo, hata hiyo unaona hauna, utanyang'anywa. Guard what you have. What is in your hands? Ni nini ulicho nacho mikononi mwako? Ni nini?
hadi mahali tumefika. Nikigaia kunete. Maana mwaka ni kuisha unaisha. Na utamaliza ukisema Mungu naingia mwaka mpya. Mwaka huu umeisha, umefanya nini? Na kile Mungu amekupea. What have you done? What have you done? Wewe unangojea wakati utapewa watu 200 uhubiri. Sihubirie watu kwa ploti. Sihubirie tutoto, siunganishe tutoto kwa ploti. Na tuanze kutuombea. Na tunaombea unaona nake Yesu agikora akineneha akiuga tufundishe. Na unatuambia baby Jesus kawe kan tunaimba hapo nje. Wacha kutugojea pulpit. Watu wenye hata wako huko wanahubiri na nataka next year wajiandae kuhubiri, ndio wengi kuliko wenye kuliko, ndio wengi hata asioni kama nitakuwa nahubiri. Nitakuwa nahubiri mara moja kwa miezi 2. Maana watu ni wengi. Please church. Kanisa la Bwana. Shetani ketini chini. Yaani mtu mmoja amepewa tu kitu kamoja. Kamoja tu. Kuhoithia kamoja. Si kitu kingine, kuhoithia kamoja, ero ũcio ũngĩ kuhoithia. Kamoja. Kuombesha tu. Na sio kuombesha ibada, ni kuhoithia irio. Macemania mugikundi. Kako. Na bado ananuguna. Unasikia kalio ni muona kale, kwani ni mimi tu mnaweza ita niombeshe? Siwachane uone kama hakuna mwingine. Kamoja tu kenye Mungu amekupea na bado unateta. Mungu sijui umepea fulani nyingi. Si wewe ufanyishe yako moja kazi. Rutithie wira. Ukiona Pastor Ndirangu anaweza toka mikutano ya nje, wewe unaweza ombesha. Nduke oithie utigane na icio ingĩ. Mimi ninaweza yote. One man guitar. Naita one man band. Kwanza kuna kakitu kalikuwa kanatengenezwa ka guitar. Anapiga guitar na hapa ni drums. Uliona? Anaimba, anafinya guitar na hii ni drums. Mguu inapiga drums. Alafu akitaka kutoa ile mabati, anagongesha guitar, inatoa tsh. One man. Wewe hata ile moja kuhuha miruri, yani Mungu amekupea hata kupuliza ile itagote kihuni, ile kihuni na Kiswahili. Yani Mungu amekupea kupuliza kihuni na binja. Yani Mungu amekupea kupiga binja vizuri kwa nyumba ya Bwana, na ukipiga watu wote waondoke. Pendwa, si upige. Watu wakujue huyo mtu akipiga binja iko imejaa Mungu. Do you know unaweza piga binja kwa ibada mapepo itoroke? Nyinyi hamunielewi. Ndauga atiriri, do you know unaweza piga binja kwa ibada daimono zitoroke? Worship tu. Ngai akaiguĩka. Mũndũ uma na thĩna akaigua nĩ gwathera. Kanisa, nisikizeni tu niwaambie, usipofanyisha kile ulicho nacho kazi, hata kile uko nacho utanyang'anywa. And that's why watu wamebaki na testimony. Pastor gwitu tene ndari muini, gwitu nĩ ndainaga, kwetu nilikuwa mwimbaji. Kasubikata. Pastor, mimi nilikuwa nashika microphone. Kwanza nachukia hiyo ushuhuda sana. Mimi kwanza ndigo mundu nilikuwa ni anajua ni nani anaambia. Pastor, nilikuwa nashika microphone hivi 2 hours, watu wote wananyamaza. Sasa tutuike hata ya. Todo niweka. So what? Turugaruge. Hiyo ni ushuhuda bure, haina nguvu. Ubati kujira tene ni ndagocithagia. No muthi Mungu alinitia mzigo wa maombi. That is the testimony. That is the testimony.
Alikuwa ananipea safari venye walikuwa naenda safari mrefu. Mimi hata akiniambia na imagine mahali anatoka pia akikuja hapa. Naona mahali aliniambia safari mrefu na mahali anakuja ni safari pia mrefu. Kasigada shibosi. Simama, simama tuombe. Simama tuombe. Hebu wewe ukiingia nyumbani ujiulize, Mungu ni nini umenipea? Maana Mungu amenipea message ya next year. Next year tutakuwa na maombi mingi sana. Sana. Next year. January 21 days. Kukakaa 30 days. Kukakaa 60. Tukikakaa tufanye maombi ya 90 days non stop. Mungu ni mwaminifu hata mahali tunatoa stima. Aliniambia wewe ukitaka stima please tuambie we inakuwa on. Alisafiri 2 weeks. Amekuja last week. Na aliniachia stima on. Nikamuuliza niongeze token, akaniambia hapana, nimeweka token ya kutosha. Hakuna shilingi nilitoa. Akasafiri na akarudi. Aliniambia maana mnaweza tumia ibada, mnaweza fanya sana. Nimeweka token ya kutosha. So njire ndikuhunjia. Rĩu mũndũ ũcio nakoma. Mũndũ njire ati usihubiri. Unless mtu ako na demon somai. Demon kubwa. Inua mikono yako uambie Bwana akusaidie. Ambia tu Bwana nisaidie. Nisaidie. Nisaidie Bwana. Hata kile nilicho nacho. Hata kile nilicho nacho. Bwana, sitaki kunyang'anywa. Nataka kukifanyisha kazi kwa maisha yangu. Bwana tusaidie, tusaidie, tusaidie Roho Bwana. Tusaidie Jehova kwa jina la Yesu. Harusi kitaba gandi bosi kataba shakata sikitiri bosia sharabada bosi tabahanda shakaka zobi regede kisamanda shakaka zagadi lepapora nayamahande bosedaba shakaparadia zeketeba gande bosia. Yaweza kuwa Bwana mambo mengine yamekuwa mangumu kwa sababu Bwana tuliacha kufanya kile umeweka mikononi mwetu. Bwana tusaidie, wakati mwingine ukatunenea, tulinde uhusiano wetu na wewe. Bwana leo umetunenea, tulinde kile tulicho nacho mikononi. Hatukujua kuna kitu umetupea Bwana, hatukufahamu, tulichukulia na mzaha mfalme rabababu shadadadada. Hata nami kama mchungaji Bwana nataka kuchunga kile umenipea Ngai wa matu-inĩ, maana mimi sio kama mtu mwingine, mimi ni wa maana, mimi ni wa dhamana. Ngai tuiguĩre tha Baba, twagwĩta, twagwĩta Jehova pamoja na kanisa rakaba. Yaweza kuna watu ulinyang'anya hata kile walicho nacho Baba, wamebaki mikembe kwa nyumba yako, wamebaki Wakristo walio empty laboshara lekayadadadabosieta libayada salababodia manderebosie kata shalebosinaba prada kabori blezia kabahande prashikanadesi kaya praya toshabosina ria kaparande rebosindeba lo shalalalalalalalala releleleboshi alalalalalalala shalalalalebosi kata lia shakadadalalalala ledebosia. Oh, mercy Lord. Oh, mercy Jesus. Oh, shia. Ngai tuiguĩre tha Baba, tuhurumie, tuhurumie Bwana kama kanisa lako Bwana, usitunyang'anye hata kile umetupea. Lord, we are grateful. Bwana, tutakichunga, tutakuchunga kwa kukifanyisha kazi. Baba, wale umewafanya kuwa waombezi, Bwana tunaomba tutafanyisha kazi ya uombezi kazi, usitunyang'anye Baba. Sharabosia uliopea mzigo wa kutumika kwa neno rapakayada shagada ribakosie kataya shagadadadada Makaba shakadadada rekasibaganda. Ecclesiastes chapter 9 verse 2. Ecclesiastes chapter 9 verse 2. Tuiguire tha baba. Ecclesiastes chapter 9 verse 2. This is what the Bible says. Ecclesiastes chapter 9 verse 8. Let thy garments be always white, and let thy head lack no ointment. Chunga mavazi yako, wacha yaishi kuwa meupe. Kichwa chako kisiwahi kosa mafuta. Usiwahi kubali kukosa kitu kwa maisha yako. Hata kama nitanyang'anywa kingine, my garments will remain white. My head will lack no ointment. I will be flowing with anointment. Razekayada. I will flow with the ointment on my hand, upon my head. Kichwa chako kisiwahi kosa mafuta. Wakati utakosa mafuta, unaona vile watu wanakupenda, mpendo, utachukiwa, utabaki bure, utabaki mtu mkebe empty, utabaki kichupa ambacho kasiketaya. Hebu sikiza, hii chupa ni smart, lakini kwa sababu kile kiko ndani kimeisha, hakuna mtu anataka kukaa nayo. Ukitumia kile kilicho ndani unaweka chini. Why? Kwa sababu kuna kitu kinaipea value. Kuna kile ulicho nacho hata kama ni kidogo. Mpendwa, hata kama maji ni madogo namna gani na uko na kiu unatamani kukunywa, hata kama mtakwambia maji haya ni madogo, utasema nisaidie, niazime hayo tu, nikate kiu. So kuna value, kuna value, kuna kitu cha dhamana kiko hapa. Kikiisha, mpendo wa Mungu, hii chupa hata ubebe, hakuna mtu atakunyang'anya. Hata uende kwa watu wako na kiu, hakuna mtu atakipenda, hakuna mtu atatamani. Church, usikubali kukosa kitu ndani yako. Usikubali, usikubali, katika jina la Yesu. Wacha niwaombee. Father, in the name of Jesus, nabariki kanisa lako, nalinenea baraka. Ni asante Bwana kwa kunena nasi. Sikujua Bwana ya kwamba that subtopic itatunenea na itatuguza. Bwana, bariki wapendwa hawa, wainue, wahifadhi, watende mema, wainue kiwango mpya. Bariki kazi ya mikono yao, bariki maisha yao. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata tumeamini. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Andaa sadaka yako. Let us celebrate wale walikuwa wanatazama online, tuwapigie makofi mazuri. God bless you. God do you good. Shalom, shalom, shalom. Amen. Let us celebrate wale walikuwa wanatazama online vizuri.